Hapa Tanzania shule binafsi huanzishwa kwa malengo mbalimbali. Ipo shule moja ambayo ilianzishwa kujibu maswali magumu yaliyokuwa yanawakabili wazazi na wanafunzi wa Kitanzania wakati wa kuasisiwa kwake. Dr. Albert Katagila, ambaye pia ni mkurugenzi mwanzilishi wa shule hii, anatueleza zaidi.
Kwa kifupi tu niseme lengo kuu la kuanzisha shule hizi na au niseme chachu ya kutufanya tuingie katika hii tasnia, kwanza hatukuingia kwa maana ya kuiangalia complement what is the government is doing, no. Tuliingia kwa sababu ya kero tuliyokuwa nayo wakati ule ya kwamba tunakwenda kutafuta elimu nje ya nchi. Nakumbuka moja ya vitu ambavyo vilini inspire na kunikera kichwani kwangu, na watoto wangu wote walianza kusoma Uganda 1995 na kuendelea. So tulikuwa tunapata shida sana, tunakwenda Uganda, tulichokuwa tunakwenda kutafuta Uganda by then kilikuwa hakipo, ilikuwa ni language Kiingereza tu basi. Sio kwamba shule zetu zilikuwa ni mbaya, lakini nahisi kwamba tulikuwa na mtazamo wa kwamba tunafikiria kwamba lugha ya Kiingereza tukiiongeza inaweza ikamuongezea Mtanzania, mtoto wa Kitanzania fursa za kuweza kufanikiwa zaidi katika nyanja hii ya elimu. Kwa hiyo kipindi kile kilikuwa ni kipindi chenye mateso sana kwa vijana wetu, na siwezi kukisahau kwa sababu ni kipindi ambacho sisi wenyewe wazazi kama wazazi psychologically tulikuwa affected, na watoto wenyewe kama watoto kimalezi na kimaadili kwa kweli haikuwa health kwa mustakabali wa malezi ya mtoto wa Kitanzania ambaye tunamhitaji. Unamchukua mtoto mdogo kwenda nursery kusoma Uganda na Kenya. Sasa kwa kuliangalia hilo swala zima kwa upana wake, tukaja na mtizamo kwamba badala ya sisi kwenda kutafuta elimu bure, basi tulete expertise waje huku Tanzania na sisi tuanzishe hizi shule za English medium ambazo zinaweza zika supplement kwenye hii shule zetu za serikali, na kwa kweli tulifanikiwa.
Tangu kuasisiwa kwa shule za Tusiime zimedumu kufanya vizuri katika mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na kuingia katika shule 10 bora kitaifa kwenye kati mbalimbali. Uwepo wa walimu wabobevu, maktaba toshelevu, maabara za kisasa kwa masomo mbalimbali, pamoja na majengo ya kisasa ya madarasa na mabweni imekuwa chachu ya mafanikio ya wanafunzi wa shule za Tusiime kwa kuwatengenezea mazingira mazuri ya ufaulu. Katika kipindi cha miaka 5, wanafunzi 1189 walihitimu kidato cha 4 katika shule ya sekondari Tusiime, na wote kati yao walifanikiwa kujiunga na ngazi iliyofuata ya elimu, yaani kidato cha 5 na 6 na vyuo vya kati.
Kwa miaka 5 iliyopita, jumla ya wahitimu 1289 wa kidato cha 4 wamemaliza katika shule yetu ya Tusiime, na katika hao wote wameweza kupata sifa ya kuendelea na hatua inayofuatia. Hivyo ndugu wazazi na walezi, hutajutia kumleta mwanao katika shule za Tusiime kwa sababu ni njia ambayo itamwezesha kufikia malengo yake ya kujiunga na hatua inayofuata ya masomo.
Shule ya sekondari Tusiime tangu mahafali yake ya kwanza ya kidato cha 6 mwaka 2011 imekuwa ikitoa wanafunzi 10 bora kitaifa. Utamaduni huu umeendelea hata mwaka huu 2022.
Katika mitihani ya kidato cha 6, shule yetu imekuwa ikitoa wanafunzi kwenye 10 bora. Hata mwaka huu mwanafunzi ameweza kupatikana kwenye 10 bora ambaye ni Tekla Mshote. Kwa hiyo ndugu wazazi, hamtajutia kuleta watoto wenu shule yetu ya Tusiime.
Shule ya Tusiime imejenga mfumo wa kuhakikisha wanafunzi wanajengwa kitaaluma na kunolewa vyema katika vipaji vyao mbalimbali, kama ambavyo anatueleza mwalimu.
Kuanzia kidato cha tatu, mwanafunzi wetu anayeitwa Abasi Ayubu Kasa ameonyesha umahiri wa kuandika vitabu. Kwa msaada wa walimu ameanza taratibu, lakini sasa hivi yuko vizuri katika hilo eneo. Pia wanafunzi wetu tunawapeleka katika ziara za kimasomo nje ya shule.
Waweze kujifunza kimatendo na kujionea vitu halisia walivyojifunza, nadharia walioipata darasani. Wameenda sehemu mbalimbali, wameenda Mikumi, wameenda Ngorongoro, Zanzibar.
Sio Kiswahili na Kiingereza pekee, shule ya sekondari ya Tusiime ina utaratibu wa kuwafundisha wanafunzi lugha nyingine kutoka mataifa mbalimbali duniani.
Practice with your friends. So you read word number one, your opposite friend reads the second word. 明白吗？好不好？好啊。大家好，我叫莫四，是一位老师。Hello, habari kila mtu. Naitwa Mr. Amos, ni mwalimu wa lugha ya Kichina. Tumekuwa tukifundisha lugha ya Kichina. Sasa Kichina ni lugha ambayo inakuwa kwa kasi, na kama tunavyofahamu uchumi wa China ni uchumi ambao unakuwa kwa kasi sana sana sana. Kwa hivyo mwanafunzi huyu anapojifunza Kichina, kwanza anajifungulia milango ya fursa nyingi nyingi sana. Kwanza fursa za ajira, lakini pia anaweza akaingia katika competition zote katika masuala ya kibiashara na uchumi. Si hivyo tu, nchi ya China ni moja ya nchi ambayo inaongoza kwa kuwekeza katika nchi zote za Afrika. Ni nchi chache sana ambazo nchi ya China haijawekeza katika bara la Afrika, lakini pia China ina makampuni mengi sana ambayo tunaita multinational companies ambayo yanafanya kazi pia katika maeneo yote duniani. Lakini pia China inafanya kazi na mataifa makubwa na mataifa yenye uchumi unaokua, wenye uchumi mkubwa, na kwa hivyo wanafunzi hawa wanakuwa na upana mkubwa sana wa elimu yao.
Lakini vipi kwa upande wa wanafunzi, wanazungumziaje shule yao?
Kwa ujumla shule yetu ni bora, ina mazingira mazuri kwa ajili ya kujisomea. Pia shule yetu iko vizuri kitaaluma, wanafunzi wanafanya vizuri katika mitihani. Tumekuwa tukipokea zawadi mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti. Shule inatujenga pia hata kimaadili.
Shule yangu ni kati ya shule bora zilizopo katika hii nchi ya Tanzania. Ina walimu waliobobea wa kufundisha masomo mbalimbali ya sayansi, biashara na sanaa pia.
Pia shule yetu ina majengo mazuri, tunapata chakula kizuri, tuna madarasa mazuri ambayo yana motivate mwanafunzi kusoma kwa bidii. Pia huduma za kiafya, shule yetu ina maktaba, ina laboratories ambazo zinaweza zikamsaidia mwanafunzi kuongeza juhudi au kuperform vizuri katika masomo yake kutokana na facilities nzuri za shule yetu.
Naweza nikazungumzia Tusiime kwa wafanyakazi walio na weledi wa kutosha katika kutuongoza katika nyanja tofauti tofauti. Walimu wapo wamebobea katika taaluma, walimu wapo waliobobea katika michezo, wapishi wapo waliobobea katika kutuandalia chakula, matrons na patrons wapo waliobobea katika kutulea. Hivyo tunaweza tukasema tuna mazingira ambapo kupasua vizuri kitaaluma tunayo, tena si ya kusuasua, ni ya uhakika.
Ukiachana na mambo ya taaluma, tunajishughulisha na michezo mbalimbali wavulana na wasichana, ambapo kunakuwa kuna siku maalum kwa ajili ya michezo. Hii inatusaidia na kutujenga sisi wanafunzi katika kurefresh na kutuwezesha kujisomea vizuri.
Katika kuelekea mahafali ya 15 ya kidato cha 4 katika shule hii ya sekondari Tusiime, wanafunzi pamoja na mkuu wa shule wanatukaribisha, lakini pia anatujuza fursa mbalimbali zinazopatikana shuleni hapo.
Chukue fursa hii kuwakaribisha wazazi wenzangu, ndugu jamaa na marafiki na wadau wote wa elimu katika mahafali yetu ya 15 ya kidato cha 4 tarehe 1 mwezi wa 10 2022 katika viwanja vya Sabasaba kuanzia saa 3 asubuhi. Kutakuwepo na viongozi mbalimbali wa serikali, kutakuwepo na viongozi wa dini, kutakuwepo na wadau mbalimbali, kutakuwepo na vikundi vya kuburudisha ambavyo ni vimeandaliwa na wanafunzi wenyewe kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Kwa hiyo tunatarajia kwamba ni mahafali ambayo itakuwa ya aina yake.
Tarehe 1 Oktoba nakaribishwa sana ili muweze kujionea Jinsi shule yetu ilivyokuwa bora. Kutakuwa na entertainment tofauti tofauti, wanafunzi wataweza kuonyesha vipaji vyao walivyojaliwa. Hivyo basi msisite kufika, karibuni sana.
Kwa elimu bora na ufaulu uliotukuka, mlete mwanao katika shule ya sekondari Tusiime.